Ni Jumaa Juni 29 mwaka huu wa 2018. Kwa mara nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC. Maafisa wa usalama wa Marekani wanaendelea na uchunguzi wa shambulizi la bunduki Annapolis, Maryland. Rais Mnangagwa wa Zimbabwe akamilisha ziara siku mbili nchini Tanzania. Maafisa wa usalama wa Marekani wanasema wanaendelea na uchunguzi kuhusu shambulio la bunduki katika jengo la gazeti dogo la mjini Annapolis, Maryland, ambapo watu watano waliuliwa na wawili kujeruhiwa. Polisi wanasema hawajajua sababu ya shambulio hilo lililofanywa na Jarrod Ramos ambaye anataka kushirikiana au kuzungumza na maafisa wa usalama. Tumsikilize Abdushakur Aboud na maelezo zaidi.
Maafisa wa usalama wa jimbo la Maryland wanachunguza nyumba ya mshambuliaji Jarrod Ramos baada ya kukubali kujitambulisha, huku wachambuzi wa mambo wakitafakari nini hasa huenda kilimsababisha kufanya shambulio hilo. Wengi wanasema huenda inatokana na chuki na mvutano unaokumba taifa hili kwa wakati huu, au huenda alikuwa na ugomvi na gazeti hilo la Capital Gazette, au ana matatizo ya akili. Afisa wa polisi wa Annapolis, Luteni Ryan Frashour, akiulizwa wanachukulia vipi shambulio hilo, anasema:
Yeah, unfortunately at this point,
Kwa bahati mbaya, kufikia sasa hivi hatuna habari juu ya mtuhumiwa. Tunaamini alikuwa peke yake, lakini ni mojawapo ya uchunguzi tunaofanya kufahamu kwa nini alifanya shambulio hilo.
Akirudi Washington kutoka Wisconsin hapo jana, Rais Donald Trump alikataa kujibu masuala ya waandishi wa habari, lakini katika ujumbe wa Twitter alisema anasikitishwa na kitendo hicho na kutoa rambirambi kwa waathiriwa. Wakazi wa mji wa Annapolis kama kote nchini wanatoa maoni yanayotofautiana juu ya sababu za shambulizi hilo, baadhi wakisema ni matatizo ya kiakili au kupatikana bunduki kwa urahisi au mvutano wa kisiasa.
Man, what a tragic loss for this small.
Hakika ni hasara kubwa kwa mji wetu ambao ni mdogo. Tunajiuliza, je, imechochewa na siasa au inatokana na chuki? Kwa vyovyote ni hali ya masikitiko.
Usalama umeimarishwa katika vituo vya habari na mashirika ya habari huko New York na miji mingine mikubwa kama njia ya tahadhari, watu wakihofia kwamba chuki dhidi ya vyombo vya habari imeongezeka, hasa wachambuzi wanasema kutokana na Rais Trump kushambulia vyombo hivyo mara kwa mara. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.